Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai mahali popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu wa Israeli ambaye ameweza kunipa kibali tena nimeweza kusimama katika madhabahu yake hii tukufu niweze kutamka neno la kinabii katika tafsiri za ndoto na maana zake. Ndoto hii ni pale ambapo ninasema pale umelala usiku ukaota ndoto umepoteza cheti cha shule au umepoteza cheti cha kuhitimu, yani kile cheti ulichohitimu katika masomo yako, ukaota ndoto umekipoteza na unakitafuta kwa shida sana. Pale ambapo ukaona umelala halafu unatafuta cheti chako, cheti cha kazi ukipati. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, ukiona ishara ya namna hiyo kiroho, kuota umepoteza cheti, manake ni kwamba unapewa taarifa maadui wanataka kuyafanya maisha yako kuwa magumu. Ulimwengu wa roho, elewa kabisa kwamba watesi wako watakachokifanya maisha yako ni kwamba yawe magumu, usiweze kupata nafasi au mpenyo wa kimafanikio katika maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida, manake wachawi wanataka wayaharibu maisha yako wayafanye kuwa magumu. Ukiota ndoto umepoteza cheti. Lakini pia tunasema manake watesi, hata kama una cheti umewahi kuhitimu cha kazi na nini, manake unapewa taarifa kwamba au watesi wameloga hicho cheti chako, hata ukienda kuomba kazi hautapata kazi. Ukienda kuzunguka kwenye sehemu mbalimbali kuombea kazi hivyo vyeti vyako, utashangaa unakosa kazi. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, watesi wako wamechukua ile tunasema ile nuru ya hicho cheti au ile hatima ya hicho cheti, kwa kitabaki tu hapo kama gazeti la Mwananchi, Mwanasport. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, maadui wameshachukua kile kitu cha thamani katika hicho cheti. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo umepoteza hicho cheti, usione ni ndoto ya kawaida, manake unajulishwa kwamba usimame sana katika maombi kumwomba Bwana kurejesha ile hatima ya hicho cheti, ili kupitia hicho cheti uweze kufanyia mambo makubwa. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo usiache kusimama katika maombi na Bwana atakusaidia. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu hii kuwa kwanza kupata mafundisho katika channel yetu hii. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.